Yes, hiki ni kikosi cha Young Africans katika uwanja mazoezi. Ni kikosi cha Young Africans katika of course dimba la KMC Complex jijini Dar es Salaam, ambapo Young Africans inafanya mazoezi ikijiandaa na michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa maana NBC Premier League, na of course kila kitu kinaonekana kuwa vizuri, kila kitu kinaonekana kuwa mwake kabisa. Ukweli ni kwamba Young Africans imepoteza na imefanya vibaya katika michuano ya Ligi ya Mabingwa Barani Afrika, lakini hili haikuweza kuwaondolea concentration ama malengo yao ya msimu huu, ikiwa ni pamoja na kutoa taji la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia kutoa taji la CRDB Bank Federation Cup ambalo walilitoa msimu uliopita. Makombe hayo yote waliyatoa msimu uliopita. Of course kwa wakati huu tunaona ni jinsi gani ambavyo timu inajitahidi kupambana ili kuweza kurudisha hadhi yake, kurudisha makali yake, kurudisha respect ambayo wameitengeneza kwa muda mrefu. So far tunaona pia wachezaji ambao wamesajiliwa katika dirisha dogo la usajili, Israel Mwenda ambaye alionyesha kiwango kikubwa katika mchezo ule dhidi ya Kokpo, mchezo wa CRDB Bank Federation Cup. Ilikuwa ni mchezo wake wa kwanza, lakini kiwango bora sana alikionyesha, akitoa assist mbili. Assist ya kwanza goli lilikuwa ni la Prince Mpumelelo Dube, na assist ya pili goli lilikuwa ni la Mudathir Yahya, basi goli la kichwa. Of course katika kiwango bora alifanya hivyo, alifanya kitu kizuri kwa namna hiyo, na ukweli ni kwamba tunatambua vyema juu ya uwezo aliokuwa nao Israel Mwenda akiwa na kikosi cha Simba. Alikosa nafasi kutokana na ukweli ya kwamba na hudumu katika namba ambayo alikuwa anacheza Israel Mwenda ambaye ni Shomari Kapombe, ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumtoa, na ilikuwa ni ngumu kwa sababu kila mmoja anaamini ya kwamba Shomari Kapombe ndio icon wa namba au tuseme ni the best fullback, the best right fullback of all time ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo heshima aliyokuwa nayo na of course mizizi ambayo amejijengea na uwezo ambao amekuwa akionyesha, ilikuwa ni ngumu sana kwa Israel Mwenda kuweza kutoboa. Naam, huyu ni Sure Boy Abubakar Salum, tunaweza tukamuita hivyo, na of course Gerard Jonas Mkude yupo hapa kupiga jaramba, kupiga mazoezi wakijiandaa na mchezo wa adhimu, mchezo wa of course Ligi Kuu dhidi ya Kagera Sugar. Ifahamike tu ya kwamba ni moja kati ya mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu kwelikweli. Prince Dube, the goal getter, the goal scorer, of course the target, na ni moja kati ya wachezaji ambao ni first 11 ndani ya kikosi cha Young Africans. Huwezi kuipanga kikosi cha Young Africans ukamtoa Prince Dube, ni panga pangua. Licha ya kwamba uwezo wake wengi wana doubt ya kwamba ana uwezo wa kawaida na amekuwa akionyesha kiwango cha kawaida, pengine ni kutokana na uhalisia ama ukweli ya kwamba ni msimu wake wa kwanza, hivyo ni ngumu sana kuweza kuonyesha kile ambacho amejaliwa nacho. Wachezaji wengi waliofika ndani ya kikosi cha Young Africans kwa msimu wa kwanza ilikuwa ni kitu kigumu sana kuweza kuonyesha uwezo wao. Tunafahamu ujio wa Stephane Aziz Ki msimu wa kwanza alifanya vibaya kiasi kwamba watu wakasema Yanga imepigwa. Tunafahamu of course ujio wa mchezaji kama Max Nzengeli pia for the first time performance haikuwa nzuri, na hata pia wachezaji wengi ambao wanafanya vizuri ndani ya kikosi cha Young Africans walikuja wakiwa na kiwango cha kawaida sana. Pengine ndio jinsi mifumo ya timu inavyokutaka mchezaji huwe, na imekuwa ni hali ya kawaida. Of course tunatambua vyema juu ya kile ambacho tunaamini ya kwamba ni kitu kizuri, ni kitu ambacho kinatengeneza mazingira mazuri ya kwamba timu ina mifumo yake. Timu yoyote ya mpira wa miguu duniani inakuwa na mfumo wake ambao mchezaji ili uweze kuadapt ama uweze kuendana na mfumo inakuhitaji ukae kwa muda mrefu sana ili kuweza kusoma saikolojia ya timu katika mifumo yake. Otherwise uwe ni mchezaji mwenye top talent, yani top talent kweli kweli, uwe ni most talented player, itakuwa ni simple. Lakini kwa wachezaji wengi wa Kiafrika ambao makuzi yao ya soka yameanzia miaka 16, 17, inakuwa ni too difficult, inakuwa ni ngumu sana kuweza kuendana na mifumo ya timu pindi tu ambapo anahitajika katika kikosi fulani, labda abakie katika kikosi kwa msimu ujao, anaweza kuonyesha kitu, confidence itakuwa imepanda, of course atakuwa anasoma saikolojia ya mashabiki wanataka nini kwa wakati gani, na iko hivyo, na ni kitu ambacho kiko obvious kwamba Young Africans ni timu kubwa, ni timu yenye mashabiki wengi, ni timu yenye pressure kubwa, ni timu ambayo huwezi kuifananisha na Azam Football Club ambako ametokea Prince Mpumelelo Dube, ambako walikuwa ni tunasema goal, tunaweza tukazungumzia kitu kama hicho kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa ni tegemezi ndani ya kikosi cha Azam Football Club, lakini kwa upande wa Young Africans huwezi kuona nafasi hiyo kwa kiasi kikubwa sana kutokana na ukweli ya kwamba yupo Clement Mzize the Wonder Kid, yupo Kennedy Musonda, ambapo licha ya kwamba naye Musonda aonyeshi kiwango kile ambacho watu wanatamani kukiona, lakini anapopata nafasi Kadhalika naye pia anaonyesha kitu ambacho anaweza kukifanya kwa ajili ya Young Africans, na it is too better, it is very important, na imekuwa hivyo. Coach wa Young Africans wa viungo ama wa utimamu wa mwili, fitness coach, anawapa tease wachezaji wa Young Africans, tease ambalo kimsingi ndio msingi mkubwa wa Young Africans, jinsi ambavyo timu ina train, jinsi ambavyo of course vitu vinafanyika, namna ambavyo pia Young Africans inafanya vitu vingi kwa ufanisi. Salum Abubakar Sure Boy yeye anabaki kushangaa tu, hapa nimekutana na kocha kweli kweli, kocha ambaye hapa anasema kabisa kimoyomoyo wa kwamba amekutana na kocha ambaye hana masihara hata kidogo, hana masihara hata kidogo, kocha ambaye yeye of course amekuwa ni mara nyingi akifanya vitu ambavyo vinaweza ikawa kama vinakukera mshabiki, lakini ni faida kwa no, vitu ambavyo vinakukera mchezaji, lakini pia ni faida kwa mchezaji kwa baadaye, kwa sababu anakutengeneza mazingira ya utimamu, yani mazoezi yanayofanyika, maandalizi yanayofanyika, namna ambavyo timu inafanya vizuri, imekuwa ni kitu cha kipekee sana. Naam, kule stories zinapigwa, stories zinazungumzwa, of course mikakati inazungumzwa ya namna gani ya kuweza kufanya ili kuweza kuitengeneza timu ambayo ni very competitive. Stephane Aziz Ki yupo kule, of course anazungumza na coach Sead Ramovic, ambapo kimsingi wanazungumza nini? Hapana shaka mimi pengine naweza nikahisi tu kwamba wanazungumza ni namna gani ya kuweza kufanya vizuri katika mechi ambazo Young Africans inakwenda kucheza, ni jinsi ambavyo Young Africans inajiandaa, na ni kitu kizuri kwa namna moja ama nyingine. Kocha anakuwa na ukaribu na mchezaji, anajua mchezaji ana madhaifu gani, mchezaji ana mchango gani, mchezaji anaweza kufanya kitu gani ili kuweza kuisaidia timu. Ndio kitu ambacho kule Sead Ramovic amekuwa akikifanya, ni kitu kizuri, of course ni kitu ambacho kina make sense kwa namna moja ama nyingine. Na Young Africans ni timu ambayo ina mvuto, ni timu ambayo ina wachezaji wengi wazuri wenye mvuto, wachezaji ambao wanafanya kazi nzuri sana ya kuweza kuipatia matokeo positive Young Africans. Of course ni wakati sahihi, pengine ni wakati sahihi wa Young Africans sasa hivi kuweza kuijenga heshima yao ambayo ama ya kuweza kuilinda heshima yao katika michuano ya CAF Champions League, ambapo kimsingi walifanya hivyo katika misimu kadhaa nyuma iliyopita. Uwezo wao ni mkubwa, no doubt, nobody anaweza kadoubt iko kitu. Uwezo wao ni mkubwa, na Young Africans inahitaji pia tena kushiriki katika michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara. Uwezo waliokuwa nao na mazingira ambayo wamejijengea, of course tunafahamu vizuri juu ya kile ambacho kinaitwa fighting spirit ya wachezaji wa Yanga iko vizuri, wanafanya kazi nzuri, wanapambana kuhakikisha timu inapata matokeo mazuri. Of course ingawa tu katika michuano ya CAF this season iliwajia tofauti vibaya, walipoteza mchezo wa kwanza nyumbani dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Florent Ibenge, ikawa ni kama imewatengenezea gundu hivi, ikawa ni kama imewatengenezea mazingira magumu sana. Lakini katika mchezo wa pili pia dhidi ya MC Alger, Young Africans ilichezea goli 2-0.